Kadhaa nimekuwa nikipata ufahamu, oh, ndio maana nilipitia ile, ndio maana nilifanyika vile. So ni kukutia moyo yale ambayo unayoyapitia, Mungu ako hapo ndani yake. Anajua kabisa unatatizika na ugonjwa ule, anajua kabisa nyumba yako, ndoa yako haina amani, anajua na mengine hata ni yeye mwenyewe aliruhusu. Sasa ni ile tu kukuweza kukusaidia, kukueleza, kukutia moyo, kuambia endelea tu kuvumilia hapo, endelea tu kutulia. Kunalo jambo ambalo Mungu anatenda maishani mwako. Sasa kuanza tu ile ya kwanza nikakuwa na maanake wakati huo sikuwa naona, sikuwa nahisi kama kweli Mungu anaongea nami. Maanake kweli umeambiwa fanya hivi, fanya vile, fanya vile, ukafanya. Ulikuwa unasikia vizuri sana. Lakini umeyafanya yote, sasa umetulia, umeacha kusikia sauti yake. Sasa unajiuliza, kama alikuwa ananiongelesha, mbona sasa amenyamaza? Haimaanishi kuwa amenyamaza. Hivyo hilo ndio jambo ambalo nilikuja nikaelewa. Mungu bado ananena. Hata katika ukihisi ya kwamba amenyamaza, ni wewe tu haumsikii vizuri. Ni wewe tu haujatulia ukamsikiza. Maana mara nyingi tukipitia matatizo, tukipitia shida, huwa tumetatizika nafsini mwetu, tumetatizika kimaisha. Unaangalia watoto, hauna fedha ya kuwatafutia chakula, unahisi hata siwezi enda katika ile ibada maana nimekaa siku 3 bila chakula. Sio kwa kupenda, lakini kwa sababu siko nacho. So muda ule huwa mara nyingi sana hata Mungu akinena utakosa kumsikia, maanake akili yako na moyo wako hauko pale, lakini Mungu bado anaongea. Tukasaidika wiki ile iliyopita, tukaelewa kwamba oh, kumbe bado Mungu huwa ananena. Sasa nataka tu, nimeruka tu zingine maanake ni kitabu kikubwa. Nataka kuongelesha kwamba leo, siku ya leo, kunayo mambo ambayo unaweza kuwa ukiyafanya. Kama mimi kibinafsi nikasema ya kwamba nilikuwa kazini tu vizuri, nilikuwa katika ndoa, nilikuwa na watoto wangu tukiishi tu maisha mazuri, lakini ghafla kila kitu kikakatika kwa wakati mmoja. Mungu huwa anafanya jambo maishani mwako kuinterrupt, ili ya kwamba umekuwa ukienda vizuri, tumezoea mimi kila siku nitaenda mahali pale kazini, mwisho wa mwezi napata pesa, alafu ghafla Mungu akwambia achana na hiyo kazi, alafu haongei tena zaidi. Hakwambii kama utapata kazi nyingine, hakwambii what next. He is the God that interrupts. Kama tu vile Sauli yeye alikuwa ni kazi yake ni kuwaua na kuwatesa wale ambao wanaliita jina lake Mungu, wale ambao wanalikiri neno lake Mungu. Hata alikuwa safarini mwake akielekea Damascus. Kufika kule akiwa tu njiani, Mungu akamuinterrupt. Hapo kidogo akapata upofu. Kwa siku 3 akawa haoni. Na baadaye hapo jina lake likatoka kuwa Sauli akakuwa Paulo. Na yeye ndiye ameandika karibu nusu ya barua katika Biblia. So huwa kunalo kusudi mpaka Mungu akatize yale maisha yako ambayo wewe umeyaona. Haimaanishi kuwa venye unapaswa kuishi haikuwa venye ulikuwa unaishi. Pengine hiyo safari ambayo ulikuwa unatembea ndiyo safari ambayo ni ya sawa, lakini kuna mahali Mungu akaona ukiendelea na hii safari kule ambapo unataka ufike utachukua muda kufika. Akaona wacha nikatize hii safari nikupatie mwelekeo ulio wa sawa. Mara nyingi sisi kama wanadamu tunapoona kama hali kama hizo, maana kama mimi kusema la ukweli nilikuwa na maswali mengi, na nadhani hapo ndio ule usumbufu wangu ulizidi. Maanake sikuwa naelewa kivipi mama umebeba mtoto miezi 9 ukamzaa bado ni mdogo, alafu unaambiwa achana naye kwanza. Ni jambo la kutatiza, ni jambo ambalo inahitaji ukomavu kiroho ndio ukaweze kuelewa. So mahubiri ya siku yetu ya leo ama ni mafunzo inaongea kuhusu the voice that interrupts. Mungu ananena kwa kutukatisha, the voice that interrupts, the voice that interrupts. Na maandiko yetu makuu inatoka kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts 9:4, Acts 9:4. He fell to the ground and heard a voice say to him, Saul, Saul, why do you persecute me? He fell to the ground and heard a voice say to him, Saul, Saul, why do you persecute me? Hiyo ilikuwa ni Sauli akiwa njiani akielekea huko kuendelea tu kuwatesa watu wa Mungu, kuendelea kuwafinyilia wale watu wa Mungu. Na hapo ndio sauti ya Mungu. Hata wale ambao walikuwa nao waliweza kuisikia sauti, lakini hawakuweza kuona ni nani ambaye anaongea.
Lakini najua maana ilikuwa ni encounter ya Saul. Saul alikuwa alifahamu ni nini nafsini mwake. Hata alipopata ule upofu alikuwa anafahamu nafsini mwake. Maanake mimi huwa naamini hata kama tunakuanga na mambo mengi, hata kama katika bado tunaendelea katika safari ya dhambi, lakini kama wewe ni mchaguliwa wa Mungu, hata ukitenda hiyo dhambi huwa kunayo hukumu ndani yako. Roho wa Mungu anazidi kukunenea kwamba hii uache. Utafika wakati utahisi ni kwamba hata unang'ang'ana kufanya hiyo dhambi. Unaweza kuwa kweli bado hujamkiri Yesu Kristo kama Mwokozi katika maisha yako, lakini tu utakuwa unaona mimi kuua watu hii sio haki, utakuwa unahisi tu hivyo. Sasa mimi na matumaini wakati Sauli alipopatikana, alipoongeleshwa na Roho wa Mungu, natumai ya kwamba nafsini mwake alikuwa ametatizika mpaka ifike mahali ambapo Mungu anamnenea hivyo. Kwa hakika yeye pia alikuwa ametatizika, na sauti alipoisikia, nadhani hapo alihisi kwamba, alijua kwamba hii ni nini na hii sauti imetoka wapi. Naomba tu mniruhusu tu kwa dakika 5 niwasomee tu kitu tu katika hichi kitabu. Mambo mengi sana nimepitia ambayo kuyaeleza huwa sio rahisi, lakini kwa dakika tu 5 hata ni nyingi, dakika tu 3, wacha tu niwasomee ndio muweze kuelewa the genesis of this book. So I had plans, not vague hopes or distant dreams, but plans. Nilikuwa na mipango maishani mwangu, structured, calculated, comfortable plans, a career trajectory that made sense, a marriage that looked the part, a future I could see, touch and manage. Nilikuwa katika ndoa tu vizuri, nilikuwa na kazi nzuri sana, very high senior level position. And then God interrupted. Mungu akanikatiza mahali hapo. Not with a whisper this time, not with a gentle nudge I could interpret as optional, but with a full stop, road to Damascus kind of interruption that left me on the ground, blinded by a light I had not asked for and could not control. Marriage I could not save, the wilderness I did not choose. From the outside, it looked like collapse. From the inside, I felt like death. But here is what I'm learning to say, even when my hands still shake, it was not punishment, it was redirection. Ya kwamba yale yote ambayo nilikuwa maisha yangu niliyokuwa nayaishi, sio kwa sababu Mungu alikuwa anataka kunipatia kichapo, lakini kwa sababu alikuwa anataka kuniongoza kwingine. Nilipokuwa nikiyapitia hayo sikuwa naelewa, lakini kwa ufahamu wako sahizi, ukiniona vile jinsi nilivyo natumika katika madhabahu haya, ndio utaelewa kweli ilikuwa ni Mungu ananileta katika madhabahu haya. Maana ingekuwa ni mwanadamu singeweza kujua hata kanisa hili la Agano, singeweza kujua kama Matsangoni kunalo kanisa kama hili. Maana kitu cha kwanza, mimi si mkaazi wa Matsangoni huku, mimi ni mkaazi wa Roka. Hata ningesema pengine ningetembea singefika mahali kama huku, sijui kama ningekuwa nimefika aje huku. Sasa ili ya kuwa Mungu aliniongoza kutoka Nairobi nikarudi Nairobi, nikarudi nyumbani Roka, vile jinsi nilipofika hapa Matsangoni, Mungu mwenyewe anajua na anaelewa kwa nini aliyafanya haya yote akawa vile jinsi alivyo. Pengine wewe pia uko katika hali hiyo maishani mwako.
Unaangalia unaona kunayo mambo ambayo Mungu ameyakatisha katika maisha yangu. Kunazo njia ambazo ulikuwa unatamani sana kuzifikia, lakini tena hazitakuwa vile jinsi ambavyo ulikuwa unakusudia ziwe. Nataka nikufahamishe asubuhi ya leo kwamba Mungu ako nao mpango. Proverbs 16:9 inasema, "A man's heart plans his way, but the Lord directs his steps." Wewe utakuwa na mpango wako. Utapanga ya kwamba mwezi wa 6 mimi nitakuwa kazini mahali pale, nitakuwa nimesafiri nimeenda nchi nyingine tofauti. Lakini kama Mungu ako na mpango tofauti na wewe, atafanya tu kusudi hiyo safari isikosekane. Wakati huo utaona kama Mungu ameniacha. Utajaribu kuuliza kwa nini haya yananitendekea mimi. Utajaribu kuchunguka kwa waombezi ukaweze kupata suluhisho, lakini kama ni jambo ambalo Mungu amekusudia likatendeke maishani mwako, atakurudisha tu pale na utabidi tu Mipango yako, but at the end of the day it is God who directs our steps. Ndio maana siku zote tunaambiwa, commit all your plans unto him and he shall establish them. Unapopanga mipango yako, hakikisha ya kwamba umemhusisha Mungu, ndio ujue kama haya mambo na mipango hii ni kusudi la Mungu ama ni mapenzi yangu, ni kusudi la Mungu ama ni vile jinsi ambavyo mimi natamani itendeke katika maisha yangu. Isaya nayo inatukumbusha, Isaiah 55:8-9 inasema, "For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." Siku zote unavyowaza wewe, Mungu ako na mawazo zaidi ya yale ambayo unawaza. Pengine unaangalia tu pale hapa Matsangoni, kumbe Mungu anaona maisha yako hata anapaswa kuwa Amerika. Kumbe Mungu anaona maisha yako anapaswa kuwa Canada, lakini wewe bado umeng'ang'ana na Matsangoni. Ukiweka mawazo yako tu hapa Matsangoni, ukipanga shughuli zako unazipangia tu hapa Matsangoni. Mungu sasa anaangalia, anaona huyu haoni chenye ambacho mimi naona, wacha niakatize haya maisha ambayo anayaona ni maisha tu duni, wacha niakatize, alafu nimpeleke mahali ambapo sasa atakuwa na ule mwelekeo wa sawa, ili akaweze kufika katika ile nchi ambayo nimekusudia yeye aende kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi mambo mengine ambayo yanakatizwa maishani mwako, sawa, kunayo yale ambayo kweli ukiangalia ni makosa, nilifanya jambo na nikakosa, lakini kunalo yale ambayo Mungu mwenyewe amekusudia. Asubuhi ya leo tunaposikiza neno hili, tafakari tu ndani mwako, uangalie hili jambo haliendelei, hili jambo limekatizwa, kunayo sababu. Katika hali ile aliporushwa pale katika maji, kumbe Mungu alikuwa ameshaandaa samaki wa kumpokea, na hivyo ndipo ilipofanyika. So Mungu ali-interrupt. Umetumwa kule, unapaswa kwenda kule, lakini kwa sababu unaona kule kuko very uncomfortable, kule nitaenda vipi? Nitaacha aje familia yangu? Nitaacha aje watoto wangu? Huko sitaenda. Let me just stay at my comfort zone. Hapa ndipo ambapo naelewa vile ambavyo mambo yanaenda. Hapa nikisema tu nikikuja hivi najua vile ambavyo viti vinapangwa, najua wimbo venye ambapo unaenda. Siwezi enda katika kanisa kule Amerika, siwezi enda katika kanisa lingine kule Canada nikahudumia, manake mimi nimeshazoea hapa. Nimezoea vile ambavyo jinsi vioo katika kanisa hili vinaoshwa, nimezoea vile jinsi ambavyo kanisa hili linafutwa, nimezoea. Siwezi taka changamoto ingine, pengine nitolewe hapa nipelekwe nchi ingine nikahudumie huko. Mimi nimezoea maisha haya. Na hapo ambapo Mungu akiona umekaa at your comfort zone, hapo ndipo ambapo anataka haswa kukukatisha, ili ufahamu ya kwamba Mungu ako nayo mipango zaidi katika maisha yako. Jonah was running from God's assignment. He had clear direction and chose disobedience. But God did not let him run forever. The fish was not punishment. It was preservation. It was an interruption that brought Jonah to a place of surrender so God could use him again. Maana ukiwa pale umeona sasa niko kwa comfort zone, nimeshazoea kufanya kila kitu. Itakuwa sasa na ile mazoea kwamba hata nikienda kuchelewa bado nitafanya hii kitu kwa muda huu. Sasa haina haja nirauke sana. Hata nikifika kuchelewa bado watakuwa watu wakiningoja, maana ni mpaka mimi niongoze hiyo ibada. Watangoja tu mpaka nifike. Na Mungu anaangalia tu ukiwa katika sehemu hiyo, anaona huyu ameweka mazoea, hajataka kunyenyekea, hajajishusha chini. Tumeangalia pia hadithi ya Sauli, yeye naye akapigwa na upofu. Maanake ile safari ambayo alikuwa anaenda haikuwa vile jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Hiyo tumesoma hapo juu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:8 hadi 9, Acts 9:8-9. Tukaangalia pia
Mariamu mamake Yesu katika kitabu cha Luke 1:30 to 31. Luke 1:30 to 31. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus." Nikajaribu tu kutafakari. Mariamu alikuwa tu ni msichana tu mwenye ambaye hata bado alikuwa hajaolewa, hana mtoto. Alikuwa na matamanio, alikuwa na matazamio, alikuwa na mchumba wake Yusufu, Joseph, ambaye ukiangalia kwa macho tu mazuri, nikakuwa nikiongea na wapendwa wetu Joel na Selina just the other day, nikakuwa nawaambia tu yani venye wamekaa vizuri, wamekaa vijana tu wazuri, wamependana, wameingia vizuri katika ndoa. Sasa nikakuwa naangalia hiyo hali wakati nikiangalia hili neno na naangalia Mariamu pia alikuwa katika state hiyo, anajua nimepata mpenzi, nimepata mtu mwenye ambaye nitatembea naye katika maisha haya, mtu ambaye tutapendana zaidi, mtu ambaye tutashikana, tutasaidiana ili ya kwamba maisha yawe na utofauti katika jamii zetu na kule ambako pia tumetoka tutashikana, maana sisi tuko kanisani, ya kwamba yale yote ambayo tumekuwa tukipitia katika jamii tunapoyaombea, the generational curses, any rubbish in our lineage tutaweza kuitoa. Mariamu naye alikuwa na mpango kama hiyo. Kidogo kidogo naye akaja kaambiwa tabeba mwana. Kitu ambacho kinanishangaza ni yeye vile ambavyo hakuuliza maswali mengi. Yeye alitii tu, alifanya tu kuuliza itakuwa aje, maana mimi sijai kuwa na mtu, sijai kuwa na mwanamume. Ingekuwa mimi ningeuliza maswali mengi, itakuwa vipi sasa na mimi sasa nataka kuingia kwa ndoa, itakuwa vipi? Mimi nimeshaweka nia yangu kwamba hata saa hizi mahari imeshalipwa, ni sisi tu tunangojea tu ya kwamba tukafungishwe. Mimi ningeuliza maswali mengi, lakini Mariamu natumai yeye alikuwa ni mtu mwenye ambaye alikuwa anasoma sana Biblia, maanake kuzaliwa kwake Yesu kulitabiriwa kitabu cha Isaya. Naamini alikuwa ameisoma na akajua kunao muda ama kunao wakati kama huu ambayo kunao ile ambayo ni bikira atakuja kupata mimba na atakuja kuzaa. So naamini wakati huo aliponenewa hivyo na malaika, pengine hakuwa na maswali mengi, manake tayari alikuwa anajua itakuwa hivi, mtu kama huyo kuna mtu mwenye ambaye atakuja kufuatwa. So ilipotokea yeye, na kwa sababu pia alikuwa na ile amani, ndio nikasema siku zote kukiwa na interruption utakuwa na amani, utahisi kabisa huyu ni Roho wa Mungu, sio kwa sababu mimi nimetaka ama sio kwa sababu ni kitu ambacho nilifanya na Mungu anajaribu kunirekebisha kupitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alikuwa na mipango yake, akakuwa anajua pengine mwakani nitakuwa nimebeba ujauzito wa mume wangu Josefu ama ni Yusufu, lakini akakuwa interrupted. Mungu anaweza kukatisha kwa ajili ya utukufu wake. Mary had plans to a future, a quiet life in Nazareth. And then an angel interrupted everything. Her interruption looked like disgrace to the outside world, but it was actually the entrance of the divine into the ordinary. Kupitia kwake ndo akazaliwa mkombozi, kupitia kwake ndo dhambi zetu tukapata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi, nilianza kusema hivyo mara nyingi sana. Mungu atakukatisha. Umezoea maisha yako akiwa vile jinsi yamekuwa. Sio rahisi. Mimi mwenyewe nikasema maisha yangu yalikatizwa mwezi wa pili mwaka wa 2023, lakini nilipigana na Roho wa Mungu mpaka kuja huku, nikaja mwezi wa 10, Oktoba, mwezi wa 10. You can only imagine ni nini nilikuwa nikipitia miezi hiyo. Kafika wakati mpaka ikabidi nitorokee Zanzibar, manake maisha yangu pia yalikuwa hatarini, kwa sababu tu mimi napigana kuendelea tu kubakia Nairobi. Mungu alinionyesha yale yote ya kuwa wewe rudi kule ndiko salama. Ukifika kule mimi mwenyewe nitajua ni wapi ambapo nitakuweka, ni mangapi ambayo nitafanya katika maisha yako. Lakini sikuwa naona kunalo jambo lolote zuri Matsangoni, sikuwa naona kama kunalo jambo lolote zuri Roka. Kukutia tu moyo lile jambo ambalo Mungu anataka kutenda katika maisha yako. Umeangalia ukatafakari ukaelewa kwamba hakika huyu ni Mungu ambaye ameyakatisha maisha yangu. Huyu ni Mungu ambaye ameniweka katika madhabahu haya nikazidi kumtumikia. Hakika akonalo kusudi maishani Mwangu. So how do we know if an interruption is from God? Nikasema saa zingine unaweza katishwa maisha, unaweza katishwa hatua za maisha yako. Mengine ametoka kwa Mungu, lakini pengine mengine ni jambo ambalo ulitenda ama ulifanya. Sasa nitajua aje kama this interruption is from God? Number one, divine interruptions have divine purpose. Divine interruptions have divine purpose. God will not merely just stop you. He will reposition you. Nikatoa mfano wangu. Sikuwa naelewa wakati huo, lakini kuja na kuzidi kutulia uweponi mwake, niliweza kufahamu huduma ni gani ambayo Mungu amenitia katika dunia hii. Ni jambo gani ambalo Mungu amekusudia nifanye? Because at the end of the day, it is the greatest commission. We are called to be apostles. We are called ili tukaweze kuleta watu katika mwili wa Kristo. Huduma ni tano, huduma yako ni gani? Kupitia me being repositioned, ndo nikaelewa, oh, so I'm a teacher of the word. Ukaelewa, oh, kumbe mimi ni mwinjilisti, kumbe mimi ni mchungaji. So it has a divine purpose. Ikiwa ni redirection, it's a divine redirection. It has a divine purpose. Mungu hata kukatisha maisha akupeleke mahali ukayafanye mambo ambayo hayampendezi. Mungu hawezi kuachisha kazi akakupeleke mahali ukawe msherati, akakupeleke mahali ukafanye mambo ambayo sio kusudi lake. That interruption was not from God. Number two, divine interruptions are accompanied by peace eventually. Are accompanied by peace eventually. At that point hautakuwa unaelewa nilisema hivyo. Mimi hata nikija huku kuna mambo ambayo bado nilikuwa nayafanya lakini bado sielewi mbona nifanye hii. Lakini saa hizi uko na ile amani eventually, baadaye, sio wakati ule. Wakati huo kwa sababu wewe mwenyewe unapigana na ile kazi. Hii kazi inanipea pesa nyingi, hii kazi inanilisha, hii kazi inanivisha, niiwache vipi? Unaweza kosa amani wakati huu, but eventually kutakuwa na amani. Umefutwa kazi, kazi imeisha. Wakati huo hautakuwa unaelewa, but eventually everything will make sense. Eventually the peace that surpasses all human understanding itakufikia. Ya tatu, divine interruptions always lead to greater fruits. Divine interruptions always lead to greater fruits. Divine interruptions always lead to greater fruits. Vile ambavyo ulikuwa yale ambayo ulikuwa ukiyafanya wakati huu, unapokuwa interrupted and it's a divine interruption, utakuwa na matunda zaidi. Vile ambavyo ulikuwa ukifanya, pengine ulikuwa unatoa matunda kweli yalikuwa, pengine ulikuwa unatumika kule kazini, ulikuwa unatumika sawa, unafanya kazi lakini bado Mungu anakutumia, but kiwango kile hakitakuwa kiwango cha juu. Lakini ikiwa divine interruption, utaona hata matunda ambayo saa hizi ambayo nayatoa ni ya tofauti, si kama yale ambayo yalikuwa. Kama ni amani, unahisi amani tofauti, unahisi upendo tofauti, unahisi we mwenyewe nikimaliza kufanya hii nikirudi nyumbani nahisi kweli leo imekuwa a very productive day. Comes along with a greater fruit. Kitabu cha Warumi 8:28, Romans 8:28 says, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose, to those who are the called, wale ambao wameitwa. Na kutumika the word they symbolizes faith, they, the called, ya kwamba Mungu mwenyewe anakujua, anakujua kwa majina yako, ako na picha yako kwa viganja vyake, anajua kabisa huyu maisha yake ni hivi yalivyo. So anaofahamu maisha ya Shilla, anapaswa kuishi katika nchi hii. Penye yako akiendelea na hayo maisha hatafika nchi ile. Wacha niakatize nimpeleke hapa, maanake kupitia huduma hii ndio ataweza kufika kule, kupitia huduma hii ndio ataweza kutoa matunda yale. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni uelewe, is this divine interruption?
Mara nyingi sana huwa hatusikizi, lakini unapoangalia vizuri utaelewa huyu ilikuwa ni Mungu. Kitabu cha Hebrews 12:6 nacho inasema, for whom the Lord loves he chastens. Hebrews 12:6. For whom the Lord loves he chastens and scourges every son whom he receives. To chasten is to train. To chasten is to instruct. Kuelekezwa. To chasten, kuelekezwa, kukutrain, Mungu kukuongoza. Okay, sijui neno la sawa Kiswahili, lakini ina maana ya kwamba for whom the Lord loves, kwa sababu Mungu anakupenda, ndio maana anaona wacha nikuelekeze upande huu, kwa sababu anakupenda, wacha nikuongoze kwa njia hii nyingine. Sasa Mungu anapokukatisha ile hatua katika maisha yako, ni nini ambayo unapaswa kufanya? Kama tu vile Sauli akaitwa Sauli, Sauli, why are you persecuting me? Nikajaribu tu kusoma hapo mbele, ukisoma kifungu cha 6 akakuwa anasema, alijibu, Lord, what do you want me to do? Ndio nikasema kule mwanzo, Sauli alikuwa anafanya hayo yote, alikuwa na ufahamu. Maana kama anajua kabisa anaitwa Lord, kama anamuita Bwana na anamwambia Lord, what do you want me to do? Unataka nifanye nini? Unapokatishwa, acha kuuliza maswali mengi, uliza tu Mungu, nifanye nini? Kazi imeisha, Mungu nifanye nini? Ndoa imekatika, Mungu nifanye nini? Usitafute suluhisho tofauti, uliza tu Mungu, nifanye nini? Nifanye nini? Nifanye nini? Alafu uzidi kumtumaini Mungu. Trust the waiting. First what you do, stop resisting. Acha kung'ang'ana na hiyo nguvu. Stop resisting. Then trust the waiting. Uliza tu Mungu, nifanye nini? Atakujibu cha kufanya. Hata kwambia hatua yote, lakini atakwambia toka Nairobi rudi Roka. Hata kwambia itakuwa vipi Roka, lakini atakwambia toka Nairobi enda Roka. Acha kung'ang'ana, enda. Nikawaeleza ya kwamba haya yote yalikatizwa kwangu mwezi wa pili, lakini lilikuja mwezi wa 10. Kunayo madhara. Nikawaambia ilifika wakati kabidi nimetoroka nchi. Nilikuwa naishi nchi yetu, lakini naishi ni kama mimi ni mkimbizi. Kabidi nikatorokea Tanzania, Zanzibar kwa mwezi mmoja, ili ya kwamba mambo yatulie. Kulitokea maneno mpaka kidogo nipelekwe Lang'ata Women's Prison, vitu ambavyo sikuwa naelewa vina exist, maneno ambayo umewekelewa kwa sababu mtu fulani ako na pesa, anajuana na mtu fulani katika the system. Huyu wacha nimuonyeshe ajue who is who in this Kenya, kwa sababu niliresist, kwa sababu nilikuwa napigana na hiyo sauti, kwa sababu nilikuwa nataka kupigana vita vya kimwili, nikasahau kuwa vita si vyangu, vita ni vya Mungu. Lakini kwa sababu Mungu alinipenda, hata kwa hayo yote neema yake ilizidi kunitosha. Kusudi la kuandika kitabu hiki ni kwamba usipigane na hiyo sauti, usiwe kama mimi. Maanake mimi nilipigana sana, niliyafanya mengi ambayo hayakuwa makusudi ya Mungu katika maisha yangu. Nilichoka emotionally, nilichoka spiritually. Sikufika mahali nikakata tamaa kwa maisha, nikatamani pengine kujinyonga ama kufanya nini, la hasha. Lakini nilikosea maana ya maisha, ile ya kwamba kweli nimezaliwa, nimeona baba yangu akiwa mchungaji, lakini sioni maana ya Mungu. Nilifika huko, lakini ni kwa sababu nilikuwa napigana sana. Na kusihi, kama uko katika eneo hilo, uko katika msimu huo, acha kupigana, uliza tu Mungu, kazi imekatika. Umeenda kazini vizuri, ukapewa barua kuwa kazi imekatika.
Usianze kusema wacha niende kule nikatafute wale wanaume kule wanipatie pesa nifanye mambo haya. La hasha. Uliza Mungu, nifanye nini? Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo hatua. Kweli sio rahisi. Nikasema mimi ndio maana nikatumia maisha yangu binafsi. Sio rahisi. Mimi kitu ambacho napenda kusisitiza sana ni uelewe ya kwamba uko nao ubinadamu, uelewe ya kwamba uko nayo mapungufu, uelewe ya kwamba uko nayo madhaifu. Kama kuna huduma, kama kuna neno ambalo napenda sana kuhubiri, ni unapaswa uelewe uko nao ubinadamu. Tunazidi kuishi tufanane na Yesu. Yesu ndo alikuwa 100% mwanadamu na 100% Mungu. Yeye ndo alikuwa na huo uwezo. Lakini sisi tunasaidiwa na Roho Mtakatifu kukaribia uungu, kukaribia kuwa kama Yesu. Lakini sisi sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofahamu mapungufu yako, unapofahamu udhaifu wako, inakuwa rahisi ili ya kwamba umekuja mbele zake Mungu, kwa sababu unajua hii mimi siwezi bila Mungu. Inakuanga urahisi ya wewe kuvunjika na kubondeka mahali pale faragani kwa maombi. Lakini kwa unaona kuwa mimi naweza bila Mungu, mimi naweza, sio lazima nishuke ili aongezeke, sio lazima nife ili yeye awe hai. Ndio mara nyingi tunang'ang'ana, mara nyingi tunang'ang'ana. Sasa ujiulize leo, what plans am I holding that God may be trying to interrupt? Ni mipango gani ambayo bado mimi nimeizuia? Kazi imekatika, lakini kuna mwanamume fulani pale aliniambia tu niendelee kukaa naye, atanitafutia kazi mahali fulani. Tayari uko na plan B, na ni Mungu alikatisha hii kazi. Mungu amekatisha ule uchumba. Badala wewe uulize Mungu what next, unaanza kutafuta mwingine, kwa sababu sasa nitalipa aje kodi, nitavaa vipi, nitang'ara vipi? Badala uulize Mungu, mbona huu uchumba ulikatika, what next? Unatafuta plan B. Siwezi ishi bila mwanamume, siwezi ishi, nitalipa aje kodi, nitang'ara vipi, kiatu kile nitakinunua na pesa gani? Ni mipango gani ambayo Mungu ameyakatiza, but wewe bado umeyashikilia, unatafuta plan B. What questions might God be asking me in this interruption? Ni maswali gani ambayo Mungu ananiuliza? Kama Sauli akaulizwa, Saul, Saul, why do you persecute me? Why are you persecuting me? Jiulize, pengine Mungu anakuongelesha lakini haujakaa mahali ukatulia. Jiulize, ni maswali gani ambayo Mungu ananiuliza? Ni swali gani ambalo Mungu ananiuliza ambalo mimi silisikii? Is it about my identity? Is it about my direction? Pengine vile ambavyo jinsi wewe unaishi haujajijua mwenyewe, haujajitambua na haujajifahamu. Kweli unafanya, unatumika katika huduma, lakini haujajijua wewe mwenyewe, haujajielewa. Na kunayo hatari kama haujielewi, kunayo hatari yale matunda ambayo utakuwa unayatoa wakati huo si yale matunda ya sawa. Manake tuliambiwa kuwa tutajulikana kwa lile tunda. Kama hautembei as you, unatembea kama mtu fulani, utakuwa una project lile tunda la mtu yule, lakini sio lako wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, ni maswali gani ambayo Mungu ananiuliza? Jiulize, ni wapi ambapo Mungu amekusudia niende? Jiulize tena, nikijiambia tu na nikiamua kuwa nijipeane, that I fully surrender, umeshajua sawa, huyu ni Mungu kweli ndio ambaye amenikatiza, nataka kujisalimisha mbele zake. Jiulize tu, nikichagua kujisalimisha asubuhi ya leo, kutakuwa vipi huko mbele? What will it look like to surrender to his direction instead of fighting to get back to my original plan? Tafakari tu, kazi imekatika. Badala niulize Mungu, what next? Mimi natafuta plan B. Nimeanza kupiga simu nikitafuta connection, nihongane pesa nikapate kazi nyingine. Jiulize,
Nikifanya hivyo, nikihongana, nikilala na mwanamume yule ndio nipate ile kazi, is it God's plan? Ni jambo ambalo Mungu litampendeza? Jiulize tu. Maanake tumesema Mungu anapokatisha ako nalo kusudi katika maisha yako. Wewe ni utulie tu pale. Amekukatisha, muulize nifanye nini? Usiulize mwanadamu, kazi imeisha, ni pesa ngapi nipeane ndio unitafutie kazi ile ingine. Utaenda kule na bado Mungu atakatisha. The called, wale walioitwa. Mungu kama amekuita kwa kusudi fulani, lazima hilo kusudi litatimia, hata ukazunguka wapi. Sauli ameua watu wangapi? Watumishi wa Mungu wangapi ambao waliwaua? Lakini tena mwisho akamkatisha. Na ndio amekuwa mtu mwenye ambaye ameandika barua nyingi sana. Mfano tu kama wangu, nilikatishwa ndoa, nilikatishwa kazi, nilikatishwa maisha yangu, na nikaweza kuandika kitabu ili ya kwamba kikakutie wewe moyo. Tunapoingia katika maombi asubuhi ya leo, naomba tu ukaulize Mungu, ukaambie tu Mungu akusamehe mahali ambapo pengine ulikuwa unapigana sana, akusamehe mahali ambapo ulikuwa unapaita kwamba pameharibika na kumbe ni mpango wa Mungu, kumbe ni kusudi la Mungu. Ukaambia tu Mungu akusamehe na akupatie ule utulivu, ukaweze kulisikia swali lake. Ni swali gani Mungu anakuuliza asubuhi ya leo? Naomba tu tusimame, niwakaribishe watumishi wa Mungu waimbaji, wakaweze tu kutuleta kwa nyimbo tu kwa kifupi ya kutunyenyekeza mbele zake Mungu. Tuende tu mbele zake Mungu, uulize tu Mungu, ambia Mungu tu ukanisamehe asubuhi ya leo, maana nimekuwa nikipigana na sauti hii. Asubuhi ya leo nisamehe, maana sikuwa najua kama ulikuwa unanielekeza kwingine. Asubuhi ya leo naomba Baba ukanisaidie, neema yako initoshe, nikaweze kukuuliza what next. Badala ya kukimbilia mwanadamu, nikuulize wewe what next, maana uko nayo mipango maishani mwangu.
Tusimame ili tuweze kumwabudu Bwana. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi.